Jirani, sasa tunaenda.
My neighbor, now we are going.
Tumeambiwa asubuhi kwamba twende mahali, na sasa hivi tunaenda mahali.
We have been told this morning is to go somewhere, and now we are going somewhere.
Mwambie jirani, tunatengeneza njia ili watakaotuona mwaka ujao watushangae tukiwa tumejaa furaha, na wale waliotuacha wakituona watuombe msaada.
Tell my neighbor, we are making the way. For those who see us in the next year, they will be amazed as the way we are going to rejoice. And those who have left us, when they see us, they will ask for help.
Mwambie jirani, hapa tulipokanyaga yuko Mungu aliye hai, na leo atazungumza.
Tell your neighbor, even the place we step in, there is a living God. And today is going to speak.
Sema haleluya.
Say hallelujah. Give your clap to Jesus.
Kaa kwenye uwepo wa Bwana.
You may be seated.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu alikuwa ananionyesha kwamba
God was showing me something.
mlango wote uko mahali palipo na njia,
Any door there is in the way.
lakini mahali pasipo na njia
There is no way.
hapana mlango.
There is no door.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sehemu isiyo na njia
The place where there is no way, there is no door.
haina mlango. Ndio maana ukianza kwenda, cha kwanza unatafuta njia.
And that's why if you go there, the first thing, you'll find the way. You're looking for the way.
Ukiona njia, mbele ya njia utauona mlango.
When you see the way, up ahead the way, you see the door.
Leo tuko hapa tunaitengeneza njia.
Today we are here, we are making the way.
Kulikuwa na kizuizi kilikuwa kinatuonyesha poli, tulikuwa hatuoni njia.
There was an obstacle that shows us that we didn't see the way.
Baada ya kizuizi kuondoka, leo tunaiona njia na tutauona mlango.
After this obstacle, today we are seeing the way, and we are going to see the door.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Wewe uliyekuwa na kizuizi ulikuwa huoni njia, lakini baada ya kizuizi kuondoka, sasa hivi unaiona njia, na hiyo njia tunataka ikupeleke mahali penye mlango.
The one you have been obstacled, you didn't see the way. But after this obstacle has been removed, now you are seeing the way. And that way, we want to make you in where there is a door.
Wana wa Israeli hawakuiona njia, lakini kulikuwa kuna mlango.
The sons of Israelites, they didn't see the way, but there is a door.
Ndio maana walipokuwa wanahangaika walikuwa na uchungu mwingi.
And the time where they're looking, they will have bitterness.
Hata kuondoka utumwani walikuwa bado na maumivu, lakini walipoanza kuondoka hawakuiona njia, lakini walipoiona njia walielekea mlangoni.
Even to live from the slavery, it was half a pain to them. But the time when they left, they didn't see the way. But to see the way, they go through the door.
Na wewe uliyekuja leo ulikuwa hujaona njia kwenye eneo la kazi, ulikuwa hujaona njia kwenye eneo la afya, ulikuwa hujaona njia kwenye eneo la uzao wako, lakini kwa kuwa umefika hapa umeiona njia na utauona mlango.
And the one you came today, you didn't see the way. In any places of your work, you didn't see the way. In the place of health, you didn't see the way. In the place of your offspring. But as you came today, you see the way. And you're going to see the door.
Pigia Yesu makofi.
Give your cross to Jesus.
Mgeukie jirani yako, mwambie ninakupenda, ninakupenda, lakini upendo wa agape, sio ule mwingine mwingine.
And turn to your neighbor. I love you. I love you. But the love of agape is not the other love.
Mpe Bwana tena makofi.
Give your cross to Jesus.
Sema amen. Yaani leo tunaiona njia.
Today we are going to see a way.
Yesu anasema hivi kwa wale wasio na njia, yeye Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
And Jesus says this, and for those who are not of a way, he, Jesus, is the way of truth and life.
Pigia Yesu makofi.
Give your praise to Jesus.
Nimewahi kuwaza hii dunia kama Yesu asingekuwepo, alafu utawala wa kidunia ndio ukaendelea kuwepo, sisi tungekuwa wapi?
Have you ever think about this world? If there was no Jesus, and the ruler of this world may still there, where will we be?
Kwa sababu hata hii neema leo ya kumwamini Yesu ina vita kwenye familia.
Because even this grace today of believing Jesus, it has a battle in your family.
Hii neema ya kumuona Kristo ina vita kwa mataifa.
This grace of seeing Jesus, it has battles in nations.
Kwa nini mnaokoka?
Why there are people that have been saved on salvation?
Na wengine wanasema kwa nini msiabudu babu zenu waliokufa?
And other they say, why can't you worship your elders, your offspring, your elders?
Na wengine wanasema Mungu hayupo.
And other they say, there is no God.
Na wengine wanasema Yesu sio Mungu.
And other they say, Jesus is not a God.
Lakini leo hii wanasema sio Mungu, lakini sisi tunasema tunamuona.
But today, they say it's not God, but we say we see him.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Tuliokuwa tunaamini babu zetu, tulipowafikisha makaburini, biashara iliishia hapo.
And those who believe in our ancestors, when we go to their burials, and the business end there.
Lakini tuliomwamini Yesu, walipomfikisha makaburini, siku ya tatu hakuwa kaburini.
But once we believe in Christ, when we go to their burials, and 3 days he was not there.
Ndio maana akasema yeye ndiyo njia yenye haki na uzima.
And that's why he says, he is the way and the righteousness and the life.
Kama kuna haki imekupotea kwenye maisha yako, umekuja mahali hapa, umeiona njia na utaiona haki na utaona uzima kwa jina la Yesu.
If there is a righteousness that has been removed upon your life, you came to this place, you see the way, and you see the righteousness, and you see the life in Jesus' name.
Nabii Isaya alipokuwa anawatembelea watu, aliwakuta kwenye pori zito, na yeye alitoka kijiji fulani.
And the prophet Isaiah, when he was walking to people, he found them in the bush. And he came from one certain village.
Alipowakuta kwenye pori zito, akawa na washangaa, hawatoki nje ya lile eneo na kuna pori zito.
When he found them in the thick bush, and he was amazed why they didn't go far from that place. And there is a thick bush.
Nabii Isaya alikuwa na ujumbe mmoja, akawaambia hivi, inueni mioyo yenu mkaomboleze, maana njia msizoziona zimefichwa eneo fulani.
And the prophet Isaiah, he was having one message. And he says to them, lift up your hearts and go to murmuring, because the place you didn't see, it has been hidden some places.
Na akawaambia mabinti wasiokuwa na wachumba wala wasioposwa, wasiokuwa na waume, akasema nyinyi waombolezaji, nyinyi wa mama, wafundisheni binti zenu kuomboleza na muwapeleke mlima Sayuni, pale watapata njia.
And he says to the youth, and those who have not married, and those who have been proposed, and those who have not married, you are mamas, you women, and teach your youngs to mamas, and put them to the mountain Zion, and they're going to find a way.
Binti uliyekuja hapa, lazima utapata njia ya kumpata mwenzi wako.
The lady you came here, you find a way to find your spouse.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Nabii Daudi ambaye alikuwa ni mfalme pia, yeye alipogundua kwamba eneo alilopo halikuwa na watu wenye uelewa wanaomwamini Mungu, wote walikuwa kinyume.
But the prophet David, when he was a king also, when he just realized the place he was, there was no people who have knowledge, those who believe in God, all of them they are goes against.
Siku moja akawafuata akasema, ninyi malango, inueni vichwa vyenu, mtamuona Mungu.
One day he go to them and they speak them, you doors, lift your head and you see God.
Na leo tuliokuja hapa, inueni vichwa vyenu, inueni akili zenu, inueni fikra zenu, tutamuona Bwana kwenye maeneo yote.
And today where we came today, lift your heads, lift your mind, lift your thoughts, and we are going to see the Lord in every aspect.
Hiyo siku tuliyosema, Mungu atatembea kwako, Mungu ataishi nyumbani kwako, Mungu atafanya mambo makubwa, Mungu atakuinua kiuchumi, Mungu atakupa kazi imara, kwa sababu umeiona njia.
And the place where we said it, where God is going to work with us. God is going to leave your place. God is going to do great things. God is going to lift you in the economy. God is going to give you a great work because you have seen the way.
Hata kama watu wanakukataa, hata kama kijijini hawakutaki, hata kama wamekuwa maadui, lakini wewe umeiona njia, na hiyo njia uliyoiona toka kule ulikotoka mpaka ukaingia kwenye jengo hili, ninaona kuna mlango utakao kufanya ufanikiwe, na huu mlango utakupa baraka zako, utakupa hata kazi, utakupa mahusiano mema, utakupa ajira njema.
Even if people they reject you, even people they fear they don't love you, even people they just see, but you have seen the way. And the way you have seen it, you are going far from it. And you are going to wait in this place. I see the door that you're going to make you prosper. And this gate, you're going to give you blessing. It's going to give you work. It's going to give you a good relationship. It's going to give you a good job.
Sijaona mtu mmoja akiamini ninachokisema, kwa sababu mchana huu Bwana ameniambia hivi, kuna njia imeonekana lakini watu hawajaijua.
I didn't see somebody. You are believing what I've said. Because this afternoon, the Lord has spoken to me. There is a way I've been seen, and people does not know it.
Kuna mlango umeonekana lakini watu hawajajua.
There is a door has been seen, but people they don't know it.
Biblia inasema yule Daudi akawaambia wana wake, akasema, nyinyi inueni vichwa vyenu muyaone malango.
The Bible says, David, he spoke to his sons, you lift your head and see the doors.
Na mchana huu wa leo tunayaona malango.
And this afternoon today, we are going to see our doors.
Hakuna atakayetabiri kwamba tufe hivi tulivyo.
And no one is going to that we are going to die like this.
Hakuna atakayetulaani kwamba tuishi hivi tulivyo, kwa sababu neno linasema, enyi malango inueni vichwa vyenu.
No one is going to curse us. We are going to live like this. Because the word says, you doors, lift your head.
Kuna neema kubwa inakuja.
There is a great grace is coming.
Lazima kichwa kiinuke ndio upate kupenya.
That your head is going to stand and you are going to pass through.
Inua kichwa chako, uanze kuwa na maono, uanze kuwa na mipango ya kwenda kufika mbali, uanze kuona mambo makubwa.
Lift your head and you start to see the vision and start to see the plans that you're going to make you far. And you're going to see the great things.
Lakini kama bado unaona madogo, inua kichwa chako uanze kuona magari.
But if you see the little things, lift your head and start to see the cars and lift your head and start to see the plot.
Inua kichwa chako uanze kuona viwanja. Inua kichwa chako uanze kuona marafiki, uanze kukaa.
Lift your head and start to see the open.
Inua kichwa chako ewe malango. Inueni vichwa vyenu. Si unainua?
Lift up your heads.
Pengine ukiinua hivi ndio unaona mambo ambayo hujawahi kuyaona. Ni neno linasema.
It's the word that says, you the door.
Alafu anasema enyi malango. Sasa kuna malango, alafu kuna lango kuu.
There is a door and there is a gate.
Alafu anasema nani mwenye haya malango?
And who have these doors is the King of glory.
Alafu anasema ni mfalme wa utukufu. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Lakini tena nataka nikusomea andiko jingine, kitabu kile cha Yohana ile sura ya 10 na mstari wa 7 tena utasikia kitu cha ajabu.
But also, I want you to give another scripture. The book of John 10 and 7. You heard a marvelous thing.
Yesu anajifunua pale.
Jesus, he revealed himself.
Anasema alichokuwa anawaambia Isaya ilikuwa ni miaka 480, lakini ninachowaambia leo ni kitu kingine.
Ndiyo kabisa. Yohana sura ya 10 mstari wake ni wa 7.
Ndiyo.
Basi Yesu aliwaambia tena, aliwaambia tena, amini amini nawaambia,
Yesu akawaambia tena, ndiyo, akasema aminini amini, kama Isaya hamkumuelewa na Daudi hamkumuelewa, lakini mimi nawaambia amini amini.
mimi ndimi mlango wa kondoo,
Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo.
wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia, hawakuwasikia kabisa.
Wote waliokuja nyuma yangu wale ni wizi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikiliza wale. Anayezungumza nje ya madhabahu ni kondoo ambaye hajasikilizwa, lakini Yesu anasema mimi ndiye mlango.
Kabisa. Ndio. Amen. Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Akiingia ataingia na kutoka, naye apata malisho.
Ataingia alafu ataingia na kutoka. Hawajasikia, naona kama wamepigwa doro.
Nairudia tena, mimi ndimi malango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Anasema mimi ndimi malango. Mtu akiingia kwa mimi lazima huyo ataokoka. Alafu ataingia na kutoka, alafu na yeye atapata malisho.
Amen.
Hamjaelewa karimu hapo. Anasema mtu akiingia kwenye ule mlango, kwanza ataokoka,
If somebody enter in that door, he will be
Na
atakuwa salama, alafu isitoshe atapata malisho kile alichokuwa anataka.
saved and will be safe. And also, he will have a shepherd. What he was looking for.
amen.
Yaani tafsiri yake ni kwamba kama umelalia ugali na chumvi
The translation of this, it means if you have slept with the,
hautakula tena ugali na chumvi, wewe utapata malisho.
you won't eat a stiff porridge and the salt.
Malisho ni mengi.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be praised.
Sasa mwambie jirani yako hivi, umekula nini jana?
Tell your neighbor now, what have you eaten yesterday?
Sababu hapa lazima chakula kibadilike.
Amina.
Because now the food is going to be changed.
Muulize, usimuogope.
Ask your neighbor, don't fear your neighbor.
Hata kama amevaa kiaskofu.
Even if you were like a bishop.
Amekula nini?
What have you eaten yesterday?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu huwezi jua amekula nini.
You didn't know what you have eaten.
Mwingine pengine yuko hapa kwenye ibada amezubaa kwa sababu jana hajala.
And others, you think they're here, but they are just amazed because yesterday they haven't eaten.
Lakini Yesu anasema waliokuja nyumbarikie sana.
But Jesus says,
Waliokuja nyuma yangu au ni wezi.
those who came before me,
Pigia tena Yesu makofi jamani.
give a praise to Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na mimi mchana huu nataka nitangaze neema kupitia neno la Bwana.
And I want to say this afternoon through the word of God.
Kama umeshainua kichwa chako, anza kuyaona malango.
If you have lifted your head, now start to see the doors.
Na Yesu ndiye malango.
Amen.
Jesus is a door.
Amen.
Yesu ndiye malango.
Jesus is a door.
Hata kuacha vile ulivyo.
He will never leave you.
Hata kama ulikuwa unapitia mambo fulani na yalikuwa ni magumu, hata kama umeacha vitu vyako vimetolewa nje, lakini umeingia kwenye malango haya, umeiona njia ya jengo hili na malango utakayoyaingia,
Even if you are facing something, even if it's hard, even if you left everything they have taken outside, you enter to this door. You have seen this way. And the door that you enter, you will
Yes.
hautaaibishwa tena wala
never be shamed again.
Amina.
You will never be abused again.
hautadharauliwa tena, kwa sababu Bwana atakuwa mahali hapa
Because the Lord will
Amina.
na Mungu atafanya mambo makubwa.
be there and the Lord will do great things.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Unajua kitu kinachokutesa uwezo wake ni mdogo.
Come from home, just stay aside.
Halo?
Hello?
Nyinyi mlioko hapa msiniangalie kwa huruma.
You are the one here. Don't look me in a solo way.
Haya ni mambo magumu sana.
These things are very hard.
Mkumbuke sana huyu aliyekusaidia wakati wa shida.
Remember the one who helps you by the time of your hardship.
Kama ilikuwa ni Mungu kamleta kwako na akakusupport ikiwa ni Mungu, ukimuasi umeasi maisha yako.
If it's God that brought this person, and he just support you if it's God. By the time when you disobey this person, you disobey your life.
Ukimuasi umeasi maisha yako.
If you just reject her, you just reject your life.
Mungu haishi na wajinga.
God is not live with foolish.
Mungu anataka moyo wa shukurani.
God wants a thankful heart.
Leo kuna mtu unamuona amechoka
Today you see people, they are just very weak.
na mwingine akifanikiwa tu anabadilisha mtazamo.
And once they just prosper and just this change their mindset or their vision.
Hata kama ni kijana bado anaishi kwa bi mkubwa,
Even if it's a youth, he just lives at a home place.
lakini achukue akili hii, mahali mlango utakakofungukia weka heshima.
He just take this mindset. Where the door just gonna open, please put a honor there.
Ndio maana siku moja nikawauliza,
And the one day I just asked you,
na hili nilete kwako kama swali,
and I just put it like a question to you.
mke wa kwanza kwenye maisha yako ni yupi?
The first wife over your life, who is this woman?
Kasembo, mpe mzee Veda mic. Mke wa kwanza kwenye maisha yako.
The first wife.
Mke wa kwanza kwenye maisha yangu ambaye ni Mama Vedemo.
Haya, mzee Raymond, mpigie Yesu makofi.
Just give a praise to Jesus.
Huyo ndo mke wa kwanza, hana ndoa mbili. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Mke wa kwanza ni yule nilofunga naye ambaye anaitwa Christina Ireneo Nazia Tengeneza.
Adamu,
Amen.
Mke wa kwanza kwenye maisha yako ni nani?
Mke wa kwanza kwenye maisha yangu anaitwa Mwanaisha.
Kwa hiyo huhitaji mwingine.
Yule tulishaachana, kwa hiyo nahitaji mwingine.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni single father.
Yeah, ni single father.
Pigia Yesu makofi.
Give your praise to Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mume wa kwanza kwenye maisha yako ni nani?
The first husband of your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wa kwanza kwenye maisha yangu Vedastus Valentine Kiani.
Winnie yuko pale nimemuona, njoo niambie mume wako wa kwanza, njoo na mtoto. Njoo na mtoto. Na wakati huo muangalie mwingine. Pastor Margaret umetulia sana, njoo. Mume wa kwanza kwenye maisha yako.
Saidie.
Usitulie kama paroko hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wa kwanza alikuwa anaitwa Elibariki Julius Munu.
Alikuwa anaitwa, okay, karibu. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Na wewe mke wa kwanza ni nani? Mke wa kwanza. Mke wa kwanza ni nani? Haya, mama yake mume wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Mume wa kwanza anaitwa Melchior James Mdunga, ndo baba wa huyu mtoto na huyu ndo mtoto wangu wa kwanza.
Eti. Na wewe mke wako wa kwanza. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mpe karimu mke wa kwanza, atuambie mke wake wa kwanza.
Mke wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Halima Salum Shabani Kijoka.
Mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Waongo wote hao. Hawa wote waongo. Mimi sijawauliza mke wa ndoa. Hawa wote ni waongo. Mimi sijauliza mke wa ndoa. Nimeuliza mke wa kwanza.
I asked the first wife, not a married wife.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Huyu aliye naye sasa hivi, huyu sio wa kwanza. Huyu anaweza kuwa wa 150.
This the one you just have. This is not the first one. It might be 150.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu gani?
Why? What's the reason?
Ibrahimu
Ibrahim
na Sara
and Sarah,
ndoa yao ilikuwa wapi?
their marriage where?
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Okay. Tangu mmekuwa vijana ndo mlianza mkakutana na huyu.
Since your youth, that's the first person you met?
Hakuna kiungo kilichoanza kutoka kwa ajili ya mwingine.
There was not any part of your body that came from other person.
Mke wa kwanza
The first wife is not this one.
sio huyo, na mume wa kwanza sio huyu.
The first husband is not this one.
Huyu anaweza kuwa wa 70.
This might be a 70.
Kwa sababu kama tukitafuta ndoa inaweza kuwa ndiyo ya kwanza,
Because if we are looking for the marriage, it could be the first.
lakini kwenye ujana wako hukukutana na mwanaume mwenzio, ulikutana na huyu huyu ni mwanamke.
In your youth, you have never met your man. You have just met this also a woman.
Na kama mtaipeleka Kiswahili kwamba mke awe ni mwenye ndoa, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari wa 28 niliwasomea mara kadhaa hapa kibibilia kabisa.
And if you put in Swahili way, it could be after marriage. The book of Leviticus, in a biblical way.
Tusomee mwana kwetu 22:28 Kumbukumbu la Torati, ambayo kabisa ni sheria ya Mungu. Anasemaje?
Amen.
Nisikilizeni nyie, nataka niwasaidie. Tukiingia kwenye mlango ujue una watu 70 walishapita. Sasa huyu uliye naye miaka 30, 25, 9, miwili, uendelee kumheshimu kwa sababu amekaa.
Kabisa. Amen, amen.
Mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali.
Mtu mume Akimuona kijana, lugha ya zamani, kijana aliye mwanamwali ni binti ambaye hajaolewa. Huyu kijana huyu amesemwa mtu mume huyu.
Bikira.
Huyu Karimu ni mtu nini?
Mume.
Mume, sio kijana. Kijana ni lugha ya binti.
Yes.
Ehe, rudia wasikie.
Mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa akamshika na kulala naye, alafu akaonekana.
Mtu mume akimuona kijana ambaye ni mwanamwali na hajaposwa, akamshika kama walivyoshikana huko nyuma na kula. Unaenda lesi sana. Akamshika alafu na kulala naye, alafu wakaonekana machoni panani.
Ehe, ndiyo wakaonekana pa watu.
Ehe,
Yule mtu mume
yule jamaa kijana, yule jamaa mtu mume aliyelala na yule binti ampe baba yake yule kijana shekeli.
aliyelala naye ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, na kisha nawe
Hiyo ndio mahali. Ehe, na kisha na hawe nini?
mkewe kwa kuwa amemtweza,
Ehe, kwa sababu amemtweza, yani amemwaibisha. Ehe, na hana ruhusa ya kumwacha kabisa siku zake zote.
na hana ruhusa ya kumwacha kabisa siku zake zote.
Yuko wapi mke wako?
Where is your wife?
Yuko wapi mme wako?
Where is your husband?
Sikiliza. Watapata tu, watapata, tutaenda hapo. Wameongelea kuonekana. Wewe unafikiri kuna mtu ana hawala hawajaonekana?
Do you think there is a concubine that have never seen it?
Hii ya kukaa ukumbini na mataa, hiyo ni ya mara ya 50.
You can sit in the pulpit and with the lights, that it might be a 50.
Lakini kuonekana, kuonekana ni lazima huyu na huyu.
But you have seen. You have seen. And this and this.
Wengine wamemaliza miaka 6, mwingine amesema walikaa miaka 7.
They just have 6 months. They just be 7 years.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Mke wa kwanza ni yupi?
The first wife, who is the first wife?
Unaweza kusema yule tulipitiana, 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 alafu tulipopitiana, alafu ndio ikawa nini?
You can just, we just pass by, we pass, we pass by. And the time we pass by, and we just,
Ikawa baadaye ndio tukaona hivi na nini, ndio sasa hatukupeana mahali.
and
Ila kwa huyu ndio nimekuja kutoa mahali.
later we said it, but this one, I've seen it, I want to get the bride price.
Hujaona kama huko nyuma umechafua?
But you didn't see that you dirty before them.
Hujaona kama kule nyuma? Okay, Methali sura ya 2 mstari wa 17.
The book of Proverbs,
Ngoja nimalize, tutakuja kwenye mada Mzee Veda.
second Proverbs 17.
Methali sura ya 2 mstari wa 17.
Proverb 2:17. Proverb 2:17.
Yaani hapa hamna cha mwanamke wala mwanaume hapa.
There is not a man or a woman here.
Soma twende kazi.
Amwachaye rafiki wa ujana wake
Amwachaye rafiki wa ujana wake
na kulisahau agano la Mungu wake,
Yes.
na akasahau agano la Mungu wake, maana nyuma yake
maana nyumba yake inaelekea mauti
Yes.
inaelekea mauti na mapito yake yanakwenda kwenye wafu.
na mapito yake yanakwenda kwenye wafu.
Yaani ilitakiwa hivi ili tuwe salama, usisubutu.
So that we can be safe.
Ukitembea na mtu ukamwacha inaitwaje?
If you sleep with somebody and it's called adultery,
Uzinzi, si ndio? Eh? Okay, unapofanya uzinzi sehemu 100 ukaja ukafunga ndoa, ndio umekuwa salama?
if you are committing adultery in 100 places and you close that you are safe, no.
Hapana.
Means you have 100 marriages.
Huku anasemaje? Anasema amwachaye rafiki wa ujana wake.
It says the one who left in your youth.
Tumeacha wangapi?
How many we left?
Wa kutosha.
100.
Sasa hamjawahi jua kwa nini hizi ndoa zinasumbua?
And you don't know why this marriage is stagnant.
Kwa sababu pengine mimi nilikuwa wa 300 kwake na yeye alikuwa wa 700 kwangu.
Because I was 300. It was just 700.
Hamjaelewa ninachosema.
You didn't understand what I'm saying.
Naelekeza kuhusu mlango.
I want to instruct you concerning the door.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu nakiongelea kama mlango, nitakiunganisha hapa, kitashare na picha fulani mtaelewa.
There is something I'm talking about, like a door that will make it.
Kuna mahali network zimekata za maisha.
There is a place where network has been shut off in life.
Kama sio kwetu sisi basi kwa wale wanaotusikia huko kwenye majengo mengine.
If it's not for us, even for those who have heard us in other places there.
Sisi tumeshaiona njia, tunaweza kutakasa, tunaweza kutubu, tunaweza kulia mbele za Mungu na tukapata mwendo usio na vipingamizi.
We have seen the way. We can see, we can cleanse it. We can cleanse it and we can ask mercy and we can cry before God and we can find a clean way.
Lakini tuna wengine hawako hapa na wengine tumewaacha majumbani.
But there are others, they are not here, and the others we left them at home.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wewe ukijiitisha kama mkutano kichwani, ukawaza wale rafiki zako ulioanza kukutana nao wa siku ya kwanza
If you just call yourself a meeting in your mindset and those you call for the first time, those you sleep with, those who bring pain in your body, that was supposed to be your husband or your wife.
aliyeleta maumivu kwenye mwili wako, huyo ndo alipashwa awe mume au mke.
Na mlikutana katika anga gani?
And you met in which places?
Na ulipoacha hapo ulienda wapi?
And the place you left after that, where did you go?
Leo mmekutana huku kwingine, wote mlishakuwa wakurumundi.
Today, you just meet to the other way. Today, you have just been,
Ndio maana mmevumiliana.
you just take the experience.
Experience ina matter. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Maandiko yanasema sivi hivi tulivyo tukathaminika machoni pa wengine, bali tumefanywa upya kwa sababu ya kuwa viumbe vipya.
The scripture says, it's not the way we are that we can be honored in others' eyes. We have just renewed because we are the new creatures.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Anasema Methali
It says in Proverbs,
kwamba amwachaye rafiki wa ujana wake
the one who just left his youth
na kulisahau agano, kwamba usifanye mpaka siku husika.
and he forgot the covenant that you are not supposed to sleep until the right time.
Tulisahau mara ngapi maagano haya?
How many times we forget this covenant?
Hizi tunazoonyesha kwenye makumbi ni show tu.
This what you have seen it in a halls, it's just a show.
Ni show. Hizi ni show.
These are just a show.
Hizi ni show.
These are just a show.
Na ndio maana unaona zinasumbua.
And that's why you see it's just make it stubborn.
Wakisalimika ni katika 800 wawili au watatu,
If they are just saved 300, 800, just 2 or 3 of them, among of them.
kwa sababu mfumo mzima ulikwisha vurugika.
Because the whole system, it was just been messed up.
Rebeka
Rebecca,
alikuwa ameunganishwa na Isaka, na walikuwa na michezo ambayo ilikuwa imetambulika, na maandiko yametuelekeza vile ambavyo mtumishi wa Ibrahimu aliagizwa.
she was just connected with Isaac. And it was just have things that were just been known. And the verses have just tell us the way how Abraham was just needed, supposed to do or carry this faith.
Wale ndio wametubebea hii imani, lakini wanafunga ndoa hizi tulizo nazo.
And how did they tie their knot?
Kwa nini?
Why?
Sara,
Sarah.
kwa sababu kafuata baada ya Adam na Hawa.
Because she followed after Adam and Eve.
Sara, kuna mahali umeona sherehe yake.
Sarai. The time where have you seen the celebration upon Sarai?
Okay, tumefanywa kuwa mwili mmoja
We have just put in the same body.
baada ya kuthibitisha mahali na kadhalika.
After we just paid the blood price and everything.
Ni kweli sisi ni mwili mmoja?
Are we truly one body?
Maandiko yanasemaje?
The scripture says, we are all parts of a body of Christ.
Sisi wote tu viungo vya Kristo. Mwingine mkono, mwingine kichwa, mwingine pua, mwingine mdomo, mwingine sikio, mwingine miguu.
Others their limb, others their head, others their nose, others their mouth, others their ear, others their feet.
Tuko hivyo na hawa wenzetu
This is how the way we are like others.
ili tuwe mwili mmoja.
In order to become a one body.
Na hii section kama isingekuwa imeharibika, Yesu angeachaje kuoa?
And this section, if it does not mess up, Jesus, he could not, how Jesus didn't marry.
Sema amen.
Say amen.
Nataka nikutoe kwenye kanuni za dini, nikulete kwenye neema ya Mungu.
I want to remove you the laws of doctrine into the grace of God.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nataka nikutoe kwenye matakwa na mifumo ya watu, alafu tusimame na neema ya Mungu, alafu sisi ndio tutoe maelekezo.
I want to shift you from people's mind and we can stand in grace of God. And we can give the instruction.
Biblia inasema, nifuate vizuri hapa.
What the Bible says, follow me very clear.
Biblia inasema hawa si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
The Bible says, these are not two, one, they are just only one.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be praised.
Hawa si wawili tena, bali ni mwili nini?
They are not two again, but they are just one body.
Mmoja. Okay, katika mwili mmoja ulipo mwenzio yupo.
In one body, where the place you are, is your neighbor also there?
Nipe tafsiri ya mwili mmoja, au ni sakramenti tunayoshiriki?
Give me the translation of one body. Is it the sacrament where we share?
Eh? Pigie Yesu makofi kwa ajili ya mzee Raymond.
Give your praise to Jesus.
Anasema mwili kila mmoja ana wa kwake, ila sakramenti tunayoshiriki.
Every person just have his own body, but the sacrament that we share.
Na sakramenti ile iliyoonekana pale ni kile kikapu kinachotoka kwenye kile kimkate, alafu kimefananishwa kwa mifano.
And the sacrament that I've seen there is just that thing that comes from that blade. It has been given another revelation.
Biblia okay ina lugha nyingi za mifano, lakini anasema fanyeni hivi.
Just do thee for my remembrance, for my remembrance, for my remembrance.
Kwa kufanyaje? Kwa kunikumbuka mimi. Na hapa tunakulaga hatuli.
And out here we are eat or we don't eat.
Mwili mmoja uko wapi?
Where is that same body?
Bwana Yesu asifiwe sana.
The name of the Lord be praised.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Tunapomwamini Mungu, maisha yetu yanatolewa mwilini, yanaletwa rohoni.
When we believe in God, our life is just removed from our body, and we just put in spirit.
Alafu rohoni yanapewa tafsiri, na zile tafsiri zinarudi mwilini.
And the spirit is just giving the meaning. That meaning, it comes back in the body.
Kuna mlango tukiingia, kuna njia tumeiona, tutakapokuwa tumeitembelea ndio sasa tunaenda kufanywa kunia mamoja, ili katika roho tunapata ahadi na katika mwili tunathibitisha ahadi.
There is a door when we enter. The door, there's a way we see. When we go through it, that's where we're going to be made into being likeness in the spirit. We will have the in the flesh. We are just fulfill the meaning.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ahadi zinazotoka sahihi zipokee kwa masikio, zipokee kwa akili, zipokee kwa ufahamu na utii.
The promise that you can now, you can receive from your ears, receive in your mind, receive in your knowledge, and you can obey.
Lakini ukishaingia kwa Bwana zinabadilishwa tena, zinatengenezwa tena, zikirudi kwako inabadilika kuwa sio neno, linakuwa ni nyumba.
And if you go to God, it will be transformed again. It will be made again. When once comes to you, it will just not just the way, it will just be the home.
Inabadilika kuwa sio neno, linakuwa ni gari.
It will just not the way. It will just be a car.
Inabadilika kuwa sio neno, linakuwa ni shamba.
It's not just become the way. It just be the way.
Inabadilika kuwa sio neno, linakuwa ni afya.
It's not become the word again. It's just be a health.
Inua mikono, mpe Bwana makofi na vigelegele, sema haleluya, haleluya.
Just lift your hand, just celebrate Jesus. Say hallelujah, hallelujah.
Tumekuja kuelezana ya rohoni ya kwamba wala hakuna miili miwili, bali Bwana ameumba mwili mmoja kwa mtu mmoja, kwa nafsi moja na kwa kazi ya mtu mmoja, ili mwili huo ukazae kazi zingine, ili Bwana atakapoutafsiri na maisha yawe mengine.
We come here to the Jesus. That's where they see the same body. That's the place where just be the same body in one person, in the same soul, and even just one person. So that body just can be not another job. So that when God comes, and another the life will be again.
Hivi unaweza kuniambia umezaa mtoto?
You can tell me you just give a body.
Unaweza kuniambia una mtoto?
You can tell me you have a kid.
Mungu amekupa neema ya mtoto, na mtoto hukumpata kama Mariamu.
Just God give you just the grace of God, and you just receive the child like a Mary.
Kuna jamaa alikuja juu yako, alafu ukapata mtoto, alafu kwa interest zako umeenda umemtolea chooni, kwa interest zako umemnyonga, alafu tunakuwaje mwili mmoja wakati unaua kile tulichounga pamoja?
It just came to upon to you, and he sleep with you and just get and your own interest, and you just flush it in a toilet, and you just kill, and you just send your son the same body. By the time you destroy it, and I didn't want to kill it, but you kill it.
Mimi sikuhitaji kife, lakini wewe umeua. Tunakuwaje mwili mmoja?
How can we become the same body and you kill the child?
Dini
Religious.
inatupa tafsiri za namna ya ajabu sana, lakini rohoni Bwana anatupa tafsiri zilizonyoka.
It's give us the meaning in a foolish meaning. In the spirit, God give us the right meaning.
Ndoa ingekuwa nzuri na ndoa ingekuwa tamu, nakueleza wazi wazi, Yesu asingeondoka bila kuoa.
If marriage is good, if marriage is sweet, I'm telling in a way, Jesus, he could not live without getting married.
Ametuachia deni,
He left us with debit.
ametuachia madeni.
He left us with debit.
Ndio maana wewe ambaye hujapata mwenza, usiogope wala usijiue, bado majira yapo.
And that's why the one you didn't have a spouse. Don't fear and don't kill yourself. There is a season also.
Atakuja tu kama rafiki.
They'll come like a friend.
Hata mkipanda kanisani nitawaunganisha kama marafiki, lakini sio mwili mmoja,
Even if you just go to church, you will just come like a friend. Not like a same body, sleeping each other.
sababu kuna interest zinatofautiana.
Because the interests are different.
Wewe unaweza ukakuta mtu amevumilia sana.
You find the people that just told.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewaudhi. Nimewaudhi.
I offend you.
Pendana mpendanavyo, lakini miili miwili tofauti.
Love like the way you love. It's just two bodies are different.
Si challenge Bible, najaribu kuchallenge dini.
Don't challenge the Bible. I'm just challenge the doctrine of religious.
Utaniuliza kwamba hii imekuwaje?
You can ask me where this came from.
Jaribu kurudi nyuma.
Just go back.
Wanawake wako wangapi duniani na wanaume wako wangapi?
How many women there here? And how many men?
Alafu mke ni mmoja.
And the same woman.
Katika huo mke mmoja au wasio na wenzao wataishije?
And you are supposed to choose one. How they say they know how they're going to live.
Ni walemavu?
Are they live?
Ni mambo magumu, na ninaelekea, niko duniani hapa, nataka kukaribisha maswali.
It's a very hard thing. And I'm just telling you, I'm on the earth. I want to bring the questions here.
Yaani napoongea hivi dunia inaona.
As the way I'm talking here, the world is seeing.
Niko YouTube, natazamwa na watu zaidi ya milioni.
I'm on YouTube. And there are people that just see me.
Nyumba yako ina watoto wa kike watano, wa kiume wawili, na nyumba ya jirani na nyumba ya jirani.
You are home. It's us ladies, 3 children, and only 2 men, and your neighbors, and your neighbors.
Sensa ya dunia au sensa ya nchi yako itakuonyesha wanawake milioni 40, alafu wanaume milioni 20, ndio mnaikamilisha 60 au 40 wakaolewe Kenya
The sense of the world, the sense of your country. It will tell you how many women, 400 and 20 men, and you can fulfill 60. How many these 40 they can be married Kenya?
kwa ajili ya dini.
Religious. Religious.
Inaweza kuharibu maisha ya watu, mkadhani inajenga, lakini imani, wewe leo unasimama hapa unaongea habari za nani?
It can destroy the life of people. And you can think it's built. But faith. Today you are standing here. You speak the duties of David.
Za Daudi, na unasema huyu Daudi ni mfalme aliyekubalika mbele za Bwana, lakini alikuwa na wake 300.
And you can say this David, he was the king that was needed before God. But he was having, and you say Prophet Suleiman, he was just not before God.
Unasema Nabii Suleimani aliaminika mbele za Bwana, alikuwa na wanawake 1200.
He was just having You can say there is Jacob.
Unasema yuko Yakobo ameaminika mbele za Bwana na amefanya agano.
He was just being patient.
La Bwana, lakini alikuwa na wake wanne.
And he was just make a covenant with God. But he was just have four women.
Unasema yuko Ibrahimu ni baba yetu wa imani, lakini alikuwa na wake watatu.
You can say Abraham is our father of faith. But he was just having three wives.
Nataka nikuulize swali, wewe una wake wangapi?
And I want to ask you a question. How many wives do you have?
Na nani unayemshuhudia?
I want to say.
Na nani unayemwamini?
And what you're going to believe.
Na kwa nini unamtaja?
And what you are mentioning.
Kama Ibrahimu ni mkosefu, kwa nini unasema habari zake?
If it's Abraham is just and you saying about the wife.
Kama Suleiman ni mkosefu, kwa nini unamsoma kwenye maandiko?
If it's Suleiman is suffering, why are you reading the Bible?
Come on.
Ah, yeah.
Dini.
Religious.
Nataka kutafsiri vitu fulani.
I want to translate some stuffs.
Neema ya Mungu si sambamba na haya yanayoonekana.
The grace of God is not likewise the way you see.
Yanayoonekana yaonekane.
What has been seen is let it sit.
Sitaki kukwambia uoe wake wengi, maana hiyo tena ni misheni yako mwenyewe.
I don't want to tell you, go marry many women, because it's another mission if you're on your own.
Lakini nataka nikuambie hawa wa nyumbani mwako walio watano kwa watatu, walio watano kwa wawili, na ndio mzigo wako, na wewe ndio umewaleta duniani, unaenda kuwauza kwa nani?
But I want to tell you, this from your home. Those who are 5 for 3, those are 5 for 2, and your luggage, and you brought them to the world. Where are you going to sell them to?
Na umekomaa mwili mmoja.
And you're saying you're just one body.
Kuna matamko ambayo yanaua maisha yetu.
There are words that can destroy our life.
Kuna matamko ambayo yanaua viroho vyetu.
There are words that can destroy our life.
Unajua wewe utaona kawaida kwa sababu kwako hawapo.
You might see it's just normal because there is no one of there are others, there are 6, there's just only one man.
Kuna mtu ana sita wa kike tu alafu wa kiume mmoja, alafu mwambie atafute soko.
And you tell, go and search a market.
Umewahi kuwaza kitu hiki?
Have you ever thought about it?
Na bado hapa sasa tunao wajamaa wengine nao wameamua kujibadilisha, na wao wanapunguza hesabu da zaidi, wameua sehemu zao za kiume, wanajifanya sahi nao wa jinsia nyingine.
And also we have here, also there are men here, they want to change their self. They just reduce their number. They kill their own manhood and make down their self their another.
Mnazidi kupungukiwa material na jeuri haziwaishi.
We are also lack of material. And you can't also have been boldness.
Mama Veda uliye naye mshikilie, mmalize vizuri,
Mama Veda, the one you have, hold him. Make sure you finish him well.
usiangalie madhaifu yake, kwa sababu wakati unamuona mmoja kuna 20 nao wanamtazama.
Don't hold or look upon his weakness. But the time when you see there is one, there is a 20 looking upon him. Ah, yeah.
Nidhamu,
It is sin.
nidhamu. Nikiinua ambao hawajaolewa watasimama wazuri mno wasio na kasoro, lakini hawana wenzao
But also they don't have their spouse.
na hawana mapungufu, hawana ulemavu.
And don't have any weakness. They don't have any difference.
Lakini wewe umebahatika leo, wewe uko naye na unaleta uchizi.
But you are just have this person. And you just bring your stupidness.
Pigia Yesu makofi.
Give your applause to Jesus.
Muulize aliyetokewa, aliyeondokewa, sasa ana juhudi gani? Muulize na huyu aliyemwacha kabaki hapa na yule yuko kwingine, anasimama kwenye kadamnasi anasema namtaka yule yule, na kule aliko anamtaka huyo huyo.
Ask also this one, the one who left. He just there, and the one is just another place. He's standing in the pulpit. He says, I want the same same. And the place where he was, I want the same same.
Halo,
Hello?
jaribu kujiitisha kama mkutano, ukae na Flora,
Just call the meeting and ask Flora.
ukae na shangazi, utaona amekuwa mwaminifu kwa Bwana akisubiri mlango huu ufunguke ili Bwana afanye kitu.
You can ask our auntie. They'll just be faithful to Lord to wait this door to open so that God can do something.
Ndio maana nimekuja kuambia mchana wa leo kwamba mlango unaenda kufunguka.
And that's why I came here to this afternoon. This door is going to be open.
Hakuna atakayekuwa kwenye majuto, hakuna atakayetishiwa maisha, hakuna atakayeachwa peke yake, hakuna atakayedharaulika.
No one is going to stand in bitterness. No one is just being threatened. No one is just going to be left alone. No one is just going to be shamed.
Aliye nacho na asiyekuwa nacho, wote watafarijiwa na Bwana.
The one who is just having a they will going to be honored with God.
Wote watafarijiwa na Bwana.
All of them, they will just be fulfilled God.
Mungu ni number one.
God is number one.
Muulize hata huyu.
You can ask even this one. Even me.
Halo, unga mkono namna hii.
Hello? Wave your hand.
Nimekuja kuwasaidia.
I came to help you.
Mungu akifungua mlango, wala tusiwe na mzaha.
So when God is opened the door, so we cannot be aided.
Kuna jambo kubwa linaenda kutokea.
There is a great thing is going to happen.
Kuna watu wameachwa nje wakizaniwa hawana haki kwa mifumo ya dini.
There are some people that are left outside. They have seen they don't have righteousness in a religious way.
Yesu angekuwa hapa leo, ungemuuliza kwa nini alirudisha wanawake madhabahuni?
But if Jesus is here, we can ask him, why you have left out women to the altar?
Na kabla yeye hajaja kusema yeye ndiyo njia, kweli na haki, wanawake aliwakuta wapi?
And even before he came, he is the way, truth, and the righteousness. Women, where did he find them?
Alipokuja madhabahuni aliwakuta kundi nje, wamezuiwa na sheria za Musa wasiingie kuabudu, hata wakiwa Msimbazi wasiingie kuabudu.
When he came to the altar, he find them outside there, crowded. They are just been holding with the religious, so they cannot worship. Even if it is Msimbazi, they cannot come to worship.
Na hesabu zilikuwa zikitoka, wanawake hawahesabiwi.
And the calculation was just brought out. Women, they cannot be brought.
Kwa nini?
Why?
Unajua challenge kubwa iliyosababishwa na wanawake duniani zaidi ya nchi kadhaa tangu vyanzo vya Biblia, mwanamke amesababisha matokeo, lakini dini haikumpa haki.
You know the challenge that women, more than few countries, since the generation of the Bible, women has make answers, but religious, it doesn't give them righteousness.
Na Mungu alivyoona hawezi kuacha kuumba.
And when God saw that he cannot stop to create the words of those from the laws that makes this generation that can bring others many and the other generation the word that are released and the laws of women.
Matamko ya wenye sheria yamesababisha hiki kizazi kingine kizae wengi na wengine jinsia wao wachache. Matamko yanayotamkwa na sheria za dini. Hujawahi kujiuliza hivi Mungu amewahi kukosea au atoe 50 au atoe 20?
You have never asked yourself, did God ever make a mistake? Why did he give 50 and others they are 20?
Mungu amewahi kukosea?
Did God ever make a mistake?
Hiyo ndio imani.
This is faith.
Kama unasema Mungu hajakosea ni imani.
If you say God didn't make a mistake, it's faith.
Lakini ukija upande wa pili, huyu na huyu na huyu waende wapi?
If you go to another side, you should have this and this, where do they go?
Ndio maana Suleiman akaamua awachukue buku.
And Suleiman, he just make decision. He can say, let me take this 1,000.
Akawapanga buku. Maskani yake akawapanga buku.
He just give them 1,000.
Buku. Hawana nguvu za kiume.
They don't have a manhood power.
Mzee Raymond anamtafuta Adamu au Oswald. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Give your claps to Jesus Christ.
Oa mwanangu, watu wasipate tafsiri.
Marry my son. That time.
Na mwingine yeyote ambaye hujaoa, jitahidi kuzikomboa familia.
And anyone who didn't get married, just save your family.
Ndio maana nilikwambia ukipata mwanamke above 37, hayo sio mahaba, umeokoa jahazi la mji fulani.
If you get a woman above 30, that is not a love. You just save the voyage.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Umeokoa nini?
A voyage.
Jahazi. 18 apate mwenzie.
18, you can have your first spouse from the
Nataka tupite andiko fulani ambalo naliamini sana, lakini nimetamani ili andiko nikutabirie maisha ya mlango huu, na kabla sijalileta kwako, ninasikia ndani yangu nikusaidie eneo fulani.
I want we can go from one of the scriptures that I believe so much. But this scripture, it can prophesy upon this gate. And before I brought before you, I feel within, I hear within me, I can help in certain area.
Unapomiliki pesa, kaa na Mungu kweli kweli.
By the time you bless money, just stay with God firmly.
Kuna vitu vinakuja na Mungu atakuheshimisha.
But the things are coming, and God is going to honor you.
Usiharibu huu mfumo wa kwanza, kwa sababu ukishika fedha ujue Mungu amekukubali katikati ya watu wengi.
Don't remove or destroy this system. When you have the money, God confesses honors you in the midst of people.
Ujue Mungu amekukubali katikati ya watu wengi, na ndio maana utafanikiwa bila kujali mazingira, bila kujali elimu yako, bila kujali chochote.
So know that God has is for people. And the time you're going to prosper without environment, even if you are not education, before anything.
Nataka nikuambie hivi, maisha unayoyasikia leo, tatizo wala sio ndoa, tatizo ni kuitunza ndoa, na tatizo ni namna ya uzaliwa na vile vyanzo vilivyoharibika.
I want to say something. The life you are living today is not the challenge of marriage. It is not just secure the marriage. It's not how the way you just pray. It's not the source of whatever broken.
Watu ni rahisi kupata ndoa, lakini ni ngumu kutunza ndoa.
It's just easy to get married, but it's a really to just honor it.
Lakini Bwana yuko katikati yetu, anasema uwe dhaifu uwe kamili, lazima akupe maarifa ya kutunza kile ulicho nacho.
But the Lord is just within our midst. If there is no weak in the then she must give you the knowledge how you can honor what you have.
Hata fedha ikija kwako haitaondoka kinyume na utaratibu.
Even the money when it's come before you, it will never leave without your assistance.
Hata mali zikija kwako hazitaondoka kinyume na utaratibu.
Even the money will just come before you, it will never leave without assistance.
Na huu uponyaji unaokuja kwako ni lazima utakuwa ni wa kudumu.
Even this healing that is come before you, it will just come to be a permanent.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Mke wa ndoa, hata mimi ninaye mmoja, Mzee Veda anaye mmoja, Mzee Raymond anaye mmoja, Moses anaye mmoja, Pastor Darius anaye mmoja, Karimu anaye mmoja, nani anaye mmoja, wa ndoa.
Even I, the woman for marriage, I just have one. The right one, Moses. Pastor Dennis has one. Karim has one. Everyone has one for marriage.
Wa ndoa.
Wedded marriage.
Lakini wale wengine wenzetu kule tulikoanzia ni wengi sana, na hatujui kama tulitoka salama.
But the rest, and the others where we started, there are many. And we didn't know if you came safe there.
Ni wengi mno, hatuwezi kusimama hapa tukasema ni mmoja.
There are many. We can't stand here.
Wa ndoa tunaye mmoja,
From our marriage and marriage and marriage.
lakini wale wengine tunao wengi.
But the rest, we have many.
Wacha nikupe siri moja.
Let me tell you this secret.
Itokee wale maex wako wote wakutumie 10,000 10,000, leo utakuwa milionea.
If all your exes will send you 10,000, let all your, if,
Yaani waamke tu maex wako waamue kukubariki, yaani nakwambia utachukua frame Kariakoo. Ndio utajua tulikotoka si salama, kwa sababu hata mawazo yenu ni tofauti.
and you know where we came from.
Unachokiamini wewe mwenzio hakiamini.
What?
Huwezi kusema mwili mmoja.
You can't say one body.
Hamnielewi ninachosema.
You don't understand what I'm saying.
Na kama ninachokiamini mimi ndicho angekiwaza mwenzangu, pengine tungetikisa ufalme wa Mungu.
If what I believe is my neighbor just believed, today we could even shake in the heavenly world.
Pengine leo vilema wangeinuka hapa.
Today even also the cripples, they could stand.
Pengine leo dunia ingetambua kanisa lina msingi mzuri.
Even the world, they could know the church has a strong Foundation.
Lakini anachokiamini yeye sicho ninachoamini mimi.
But the what she believes is not what I believe.
Na ninachoamini mimi sicho anachoamini yeye.
And what I believe is not what she believes.
Hapa katikati kuna vurugu.
These two between there is a misunderstanding.
Ndio maana utaona kwenye Ukristo wetu huu wa sheria pana shida nyingi ya ndoa kuliko kwenye Uislamu wanakoingia wanne.
And also, you see in our Christianity of laws, there are many challenges more than Muslims where they just go for.
Kwa nini? Kila mmoja anaenda kujipendezesha, kuchezesha gap yake, aonekane wa maana.
Why? Because everyone is just go to make their own grave so they can see there's just many.
Lakini hawa ambao wanajua kabisa huyu ni mmoja tu nimepewa kanisani na amejulikana, tumeonekana, ndio tumepewa huyu, huyu
But also this one, just know only one I have from the church and been known and we have been seen. We have been taken this person.
atanyanyasika sana, na hasa akiwa mlokole.
He will just also tormented, especially if it's just born again.
Hasa akiwa mlokole. Nilikutana na mchungaji mmoja akaniambia, hujawahi jua kwamba ndoa za wachungaji ndio zina vurugu kuliko ndoa za wapagani?
If it's just a born again. I met one of pastors. Do you know most of pastors are very challenged.
Nikamwambia hiyo nalijua.
I know this.
Akasema unafikiri kwa nini?
You know, think why this?
Nikamwambia ninachokiamini mimi, wakishajihesabia haki, akawa na mkewe kila siku wako na kasembo ameonekana hapo.
I believe what this. If they just count themselves righteousness and they just been with the wife, they just seen, they seen themselves there.
Sasa maamuzi yanayofuata anakuwa anaona kwa sababu tunaishi kitunda, hata afanye nini huyu ni wa kwangu, na wengine hawezi kumpata.
The decision will just come before them because we are living like a fruit. Even if whatever they do, it is mine. And others, they can't have this person.
Wakati huo huo ni rahisi hata kufanya fujo akaondoka, anajua huyu aibu itakuwa kwake, akaenda popote akisema hapa lazima walokole watamuuliza, watafanya hivi, mbona tumuone hapa mkeo, mbona?
But at the same time, you can just see if I can do whatever foolish because this is also mine. I can go anywhere. Even this place. Others, religious, they are born again, they can ask, where we don't see your wife?
Yani ile aibu itafanya huyu apandiwe kichwani.
Why this shame just they can make this come upon the head.
Lakini aje mpagani mmoja achukue wake watatu aweke na wanne, na waonekane wanagombania ile nafasi, wote wanakuwa wanapiga saluti kila kunapokucha, wana adabu.
But if an paganism, they can have three and the fourth. And they just they can fight for it. All of them, they can salute, they can salute, they can salute.
Ongezeko lao linawapa utulivu.
They're increasing, they can just make them come.
Ongezeko lao linawapa utulivu.
They're increasing, they can make them calmness.
Wewe unanyanyasika kwa sababu ya sheria yako ya dini.
You are struggling because of the religious.
Unanyanyasika kwa sababu ya sheria yako ya dini.
You are struggling because of your religious law.
Mtume Paulo alizunguka sana, lakini hakujulikana ana mke wapi, wala kwenye Biblia hakutajwa.
The Apostle Paul, he was just looking around. But he didn't know where he was having a wife, even from the Bible.
Na siku moja Mtume Petro, Yesu ndio alifichua siri, akasema wakati natembea nikaingia kwenye familia ya Kuza, nikashangaa namkuta mkwe wa Petro.
And one day the Apostle Peter, Jesus revealed the secret. And he said, the time I was walking, and I entered to one of the family of Chuza, and I was amazed. And I found the wife of Petro, and Miss Petro, he was just having a wife.
Ina maana Petro aliwahi kuwa na mke, na akasema mke alikuwa na mke, mama mkwe anaumwa kichwa.
And it says, and her mother-in-law, she was sick in head, and Jesus stretched her hand.
Yesu akamwekea mikono, akamwambia we kumbe ndio mama mkwe huyu jamaa tuko naye, kumbe aliwahi kuwa na mwenzie.
And you are the mother-in-law. And this woman, this just here was other person.
Lakini vilema walikuwa wanainuka.
But the cripples were standing.
Mtume Paulo amezunguka, haijawahi julikana popote kwamba alikuwa na wake wangapi, au alikuwa na mke wangapi, au alitembea naye wapi, au alizaa mtoto gani.
Apostle Paul was just walking around. He has never known every person. He was just having how many wives? Or he was just having which one? Or how many just walked with? Or which child he was just with.
Lakini Biblia inasema Mtume Petro Paulo alipofika sehemu akasema, nileteeni Zena mwanasheria.
But the Bible says, the Apostle Paul, when he went to one of the places, and he just bring a post in Zena the law,
Lakini vitu hivi, sheria za dini, dini, dini.
the laws of religious, the law, religious.
Nataka nikutengeneze binti wa nyumba hii.
I want to build you the lady of this house.
Ukimpata wa kwako, kaa kwa unyenyekevu na tulia, maana majira yanazidi kuharibika.
If you find your own, just be in humble and set, because the time is just going to be corrupted.
Isaya sura ya 4
Isaiah chapter 4.
anasemaje pale Mama Veda? Anasema sasa Isaya anaongelea habari ya wanawake.
He was talking about them.
Umefika Kasembo?
Shafika kitambo.
Karibu kwa neno la Bwana.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja,
Na siku hiyo wanawake saba watamkamata mwanaume mmoja, mwanamume mmoja, wakisema
mtu mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu
tutakula chakula chetu sisi wanawake bila kukuingiza wewe mwanaume gharama.
kabisa na kuvaa nguo zetu wenyewe
Ehe. Na kuvaa nguo zetu kwa gharama zetu wenyewe.
kabisa.
Ehe.
Lakini wanasema, lakini tuitwe
Lakini tuitwe tu jina lako wewe mwanaume, utuondolee aibu nini?
tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
So we can remove our shame.
Maandiko hayo hayo.
These are scripture, the same scripture. You can remove.
Utuondolee nini? Kuna wanawake saba wako nje ya mwanaume mmoja na wanaishi aibu.
There are 7 women. They are outside the same man. And they are living their own shame.
Lakini nabii anasema kuna wakati utafika hao wote saba Bwana atatakiwa wainvest mahali ili neema itembee, wasiwe na udhaifu.
But the prophet says there is a time is coming. All these 7, God will just invest them so the grace can walk. So they cannot have this weakness.
Wanawake ndio jeshi.
Women, they are it's not about just the law.
Ukisikia jeshi sio maandiko ya geresha, ndio wenye uwezo. Hesabu kanisani.
It's just have the power.
Niliwahi kuambia wanaume ni wengi hospitali na gerezani tu, lakini kwenye matukio yote, makusanyiko ya burudani, wanawake ni wengi kuliko wanaume.
I will just speak upon them. Many, there are many in the hospitals and the, but in other places and crowded and celebration, women, there are many more than men.
Wanaume wengi utawakuta hodini
Many, most of them, they just find themselves at the hospitals.
na utawakuta gerezani, ni wengi kuliko wanawake.
And you find them at the lockup. Many are there, more than women.
Lakini nenda
But when you go,
klabu, nenda kwenye makusanyiko huru, nenda kwenye maeneo ya fedha, hesabu wa kike waliomo ndani, hata kama ni hotelini wanaofanya kazi, hata kama ni baa wanaofanya kazi, hata kama ni benki wanaofanya kazi, utakuta ni wanawake, ndio jeshi kubwa.
club, you go to the multitude of crowded areas, even out to the places of money. Count women that are lady there, even to the hotels, those who are working, even at the bar, those who are working there, even at the bank, those who are working there, you find them, they are women. Those are the great army.
Lakini waulize, ona mwenzio, nakwambia nasubiri neema.
But you can ask them, do you have your spouse or your partner? I'm just waiting for the grace.
Na Isaya anasema wanawake saba watakuja, wameshavurugwa, wanasema kwamba ni bora tujinunulie nguo wenyewe, tusikugharimu kwa chochote, na hata chakula tutajihudumia wenyewe, lakini tu tuitwe kwa jina lako kwamba ni wake zako, hata kama wewe hujataka, lakini tutakaa kando.
And Isaiah says, 7 women, they will come. They will have just been crazy. They will say, it's better we can buy our own clothes. We cannot just give you this. Even the food, we will find ourselves. But also, we can be called by your name. It is, we are your wife. Even if you didn't want, we will just be their side.
Ni Biblia hiyo hiyo, ni Biblia hiyo hiyo.
It is the same Bible. It's the same Bible.
Hello.
Hello.
Leo kuna mwanamke hapa mwenye kiburi.
Today there is a woman there is just very stubborn.
Hii ni ibada yake.
This is your service.
Ndio maana naona hivi, akipita kwenye mlango huu, Mungu anampa heshima na atabadilisha akili yake.
And that's why I've seen this. If you pass this door, God is going to give you honor. And he will change your mind.
Na mimi sihubiri nimfurahishe mtu, nahubiri nifikishe ujumbe, kwa sababu hata kama sitakuwepo mtasema yuko mtume mmoja siku moja alipambanua hili jambo.
And I'm not preaching here so I can make you happy. I preach so you can send the word. Even if I won't be there, there is a one of apostle. One day he just revealed these things.
Siangalii kusanyiko la dini, siangalii maaskofu watanishuti kwenye mtandao, lakini ninachosema ni hiki hapa: lazima uangalie uumbaji.
I didn't look the crowded of the riches. I didn't look for those bishops. I want to speak upon this. You can look the creation.
Kama uumbaji una upendeleo, maanake Mungu hana kazi duniani.
If the creation has just been, God, he doesn't have anything.
Kama uumbaji una upendeleo, Mungu hana kazi duniani.
If the creation has just been freed, God has not worked.
Lakini kama uumbaji ni kusudi la Bwana na ni maisha yasiyo na makosa, basi dini zibadilishe mtazamo.
If the creation, it was a God purpose, and it's just a living that will no mistake, but religion, we can change their vision.
Hizi ni taabu tu, hizi ni taabu tu.
These are all bitter. These are all hardship.
Halo, nimewapa cha kujiungua leo,
Hello? I give you something that you can liberate.
nimewapa leo cha kujiungua,
I've given you something that you can go there and liberate.
cha kwenda kujadili.
You can. It's not safe.
Nawaeleza wazi, si salama kwa mtu fulani asiye na faraja.
And I'm telling you why I'm telling you it's not safe for a certain person that you has not been.
Wewe uliyepata faraja, heshimu hiyo nafasi, ndio kusudi la Mungu.
The one you have joy, just hold that place. That is the purpose of God.
Sema amen.
Say amen.
Nipungie mkono hata kama hutaki.
Just wave your hand even if you don't like it.
Moses yeye amepunga miwili kabisa kwa sababu ananielewa kuliko kawaida.
Because he understands me more than.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Mimi nina mpango wa kufanya dua moja, sema amina.
I want to do one of the prayer.
My ex wangu anitumie laki laki.
All my exes send me 100,000.
Naweza nikaambulia kidogo za pango la wiki moja. Hello?
Hello.
Inua mikono yako miwili, mpe Yesu makofi.
Just do your hands and give a praise to Jesus.
Pigia tena Yesu makofi na vigelegele.
And just celebrate to Jesus, celebrate to Jesus.
Sijasikia makofi ya utukufu.
I didn't hear the glory celebration.
Sijasikia makofi.
I didn't hear your celebration.
Sijasikia makofi kama MC Jide.
I didn't hear your celebration.
Sijasikia makofi.
I didn't hear your celebration.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema tena hallelujah.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nataka Bwana akainue jambo jipya.
I want to do God to lay something in you.
Nataka Bwana akainue kazi mpya.
I want God to lift a new work.
Nataka Bwana akainue biashara.
I want God to lift your work.
Nataka Bwana akakuinue katika kazi.
I want to God to lift in your work.
Kila utakachokifanya kilete majibu na watu wasikunyanyase tena.
Anything that you're going to give to give a meaning. And people they cannot torment you.
Mungu analo kusudi jema.
Even
Nataka ufanikiwe kuliko wale uliowawaza.
I want you to prosper like the one you Lift your hands, say hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Mpaka adui Tumia watu.
You know, even the enemy used people, even themselves enemy.
Adui mwenyewe kawatumia vijana wa mtaani.
He used youth from the street.
Adui kawatumia sana vijana wa mtaani, kawatumia Waswahili.
The enemy. He used the street young. He used these Swahili people.
Kwa nini?
Why?
Wewe unaona huyu ndo mke wangu wa kwanza, huyu ndio mke wangu, huyu ndo alipashwa awe nini, ajulikane hivi.
You see yourself, this is my first woman. This is my wife. You were supposed to be known like this.
Lakini Mungu kapitia kwa hawa vijana wa sela, mama zao ndo wanawaita bi mkubwa.
But God, He used this all this gangster, their own mother, they just call themselves a big mama.
Mama zao kwa zaa ndo wanawaita saibi mkubwa.
Their own mom, they call big mom.
Kwa nini? Kila mke unayemuona wewe wa kwanza ujue huyo ni bi mdogo.
Why? Because every woman you see that the first, she was just the second wife.
Kila mke, Mama Veda, wewe ni bi mdogo tu. Kuna kaliko kuwaigi mapema sana ako kabi mkubwa hapo.
There was there the first one before you.
Sijui mnawaudhi. Inawezekana na waudhi.
It might be a make you feel bad.
Hivyo wewe umewahi kujiitisha kama mkutano kichwani, ukajiuliza siku moja kisirisiri tu, au umekaa unatafakari maisha yako mwenyewe yalivyo, biashara unazofanya, alafu na mfumo wa maisha na pale unapoishi, unaangalia lile pango gharama yake, alafu ghafla ukakumbushwa watu wote uliowahi kukutana nao wakikuahidi kuishi na wewe, idadi yao wote uliotembea nao na mahali unapoishi vinafanana.
Have you ever called yourself meeting in your brain? You ask yourself in a secret way, or you just thinking upon your life, your business, and all whatever in the life that goes, and you just look in the length and the price, and at a certain times, you can be reminded all the place you sleep with, if they will just stay with you, all those you sleep with, and the place you are living, is it the same?
Pengine hata mmoja alishapita naye tajiri, mwingine alishapita mkola, mwingine alishapita wa namna gani, mwingine kama mzee Adacha,
It's just one of you just passed with the richness, and this, it's just like Mzee Adacha,
na wote hawamkuacha mahali ambapo si salama,
and all them they left is not the safe way.
lakini wanasubiri uaminifu kwa Bwana.
They just wait for the faithfulness of God.
Ndio maana tukimwamini leo Yesu
And if today we have believe in God, He's going to replace it.
anafidia. Anafidia.
He's going to restore.
Nasema Yesu anafidia.
God is going to replace it.
Nasema Yesu anafidia.
I say Jesus is going to replace it.
Yesu anafidia.
Jesus will replace it.
Ndio maana ukija unachechemea, ukaingia kwenye njia hii, utatoka umenyoka, unatoka unatembea.
And that's why if you're going to work in this way, you find yourself straight. You find yourself you can walk.
Ukija una akili ndogo, unarudi una akili nyingi, unarudi kichwa kimepanuka.
If you just have a small mind, you find your big mind. If you just have mind is big, if you just go to judge and you find yourself you're thinking of your own car, you start to think about money.
Ukishuka kwenye bajaji unaanza kuona usumbufu, unawaza gari lako, unawaza kumiliki fedha, unasema kila ibada hii ninapohangaika kwenye mashimo, ninapohangaika kwenye corrugation na bajaji na usafiri wa aina zozote, nasema hiyo ibada sitaiendea kwa maneno, ni lazima ibada hii inayonitoa mbali ikarekebishe maisha yangu.
And every service, whatever I'm just finding this, whatever I'm just fighting, and bajaj, and all this transport, I say this service, I will never just go in the word. I'll just go in this service and I'm going to destroy my life.
Na umekuja hapa leo, Bwana akayathibitishe maono yako, Mungu akakupe kila unachokitaka, Mungu akasababishe matokeo.
And you come here today, and you're going to fulfill. And God is going to give whatever you want, and going to give anything that's and it's enough.
Umeteseka imetosha, umekataliwa imetosha, umedhihakiwa imetosha, umekosa haki imetosha.
And you have just is enough. And you just and you just never love.
Mungu akafidie gharama zako.
God may just replace your own money and all those things and all those things before you.
Matukano yote yaliyosimama, matukano yote yaliyosimama, yote waliokutamkia wakagundue majibu yake, wakaone siku moja kwamba Mungu amekukusudia mema.
Those who have spoken upon you, they're going to get your answers. They can see one day God has been his things.
Haijalishi yalikuwa ni matusi, mengine yaliumiza mwili, mengine yaliumiza roho, na mwingine umenyanyasika, lakini leo hii Bwana akakuvushe.
Whatever they just been abused or whatever just been your own, whether it's just upon your soul, and if you just been pain, but today God may lift you.
Umeiona njia iliyo salama.
Just going to replace your way.
Utakapoingia kwenye lango, siku ambayo itakuwa ni husika, siku ambayo ni husika, utakapoingia kwenye lango, Bwana akakuheshimishe, akafidia yote niliyosema na ulioyaona magumu, Mungu akafanye mepesi.
When you just go to this gate, they say that you're going to be the rest. See, when you just go there, the Lord may God honor you and going to replace everything I've said it and everything that you seem to hard. May the Lord make it to be easy.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ndio maana unaona mafuta, tunapowapa watu mafuta huwa tunasababisha makombora ya kiroho.
And that's why you see oil. When we give people oil and we make others bomb to be happen there.
Kuna makombora ya kiroho.
There's a spiritual bombs there.
Yaani unakuta wewe akili yako ilikuwa haitoshi kwenda mbali, lakini ukitumia mfano mafuta, Roho wa Mungu akipita pale, unashangaa umeanza kuona vitu ambavyo havipo.
You find your mind there, it's just been not enough there. If you, for instance, you use oil, the Spirit of God is there. You find you see things that not been there.
Unaanza kuona vitu ambavyo havipo.
You begin to see things that shall not be there.
Mungu anayasogeza maono. Kuna vitu umesahaulishwa.
God is just bring the vision. There are some things you forget, and you find when you dream you forget.
Ukiota ndoto unaamka ukumbuki. Unaona mambo ya muhimu unadharau, wakati kumbe hayo ndio yangekuheshimisha.
And you just see things, great things that you just flourish it. And that can honor you.
Unapotumia mafuta unashangaa akili imefunguka.
When you're using oil, you find yourself mind is just been open.
Unasema nilikuja hapa nikiwa nimefungwa, nikiwa nimezidiwa, lakini ghafla ninaanza kuona watu wananitafuta kwa thamani, wananitafuta kwa gharama.
And this I came here, but I was just been bound. I was just been tried. But suddenly, I was just seeing people. They are just looking me for their richness. They are looking me for their valueness.
Mimi nakwambia hata hizi ndoa hazitawasumbua.
And I'm telling you, even this marriage will not be challenged.
Hazitawasumbua.
It will never challenging you.
Hazitawasumbua. Nakumbuka wakati nimepata shida kidogo ya kiafya, nilikwenda kurudi hospitali kama baada ya muda fulani.
I remember by the time I was challenged in health, I just back again to the hospital a certain time.
Nikakutana mama mmoja amekalia wheelchair.
I met a certain woman there in the wheelchair.
Akasema, jamani, Yaani wewe tulikuona na wewe unasukumwa kwenye wheelchair.
He says, when we see you and also now you're on the wheelchair.
Tumekuwa kliniki za pamoja.
We have been there in the clinic and now, why today you're walking?
Imekuwaje leo unakuja unatembea? Kuna watu
There are some people,
walikuona kwenye tatizo
they see you in a certain challenge.
na wanaamini kuendelea kuona kwenye tatizo.
And they believe they will see you in a certain challenge.
Lakini mtazamo wa Mungu
But the vision or the sight of God, it will never see you in the certain challenge.
hawatakuona tena kwenye tatizo. Niliwahi kueleza.
I've been saying this people.
Niliwahi kueleza.
I've said this before.
Niliingia kwenye tatizo.
I was there in a certain challenge and I met them in a challenge.
Nikawakuta kwenye tatizo. Niliingia kwenye tatizo.
I was in the challenge and I met them in the challenge.
Kuna niliowakuta kwenye tatizo. Nikatoka kwenye tatizo.
And I get throughout the challenge.
Niliporudi kwenye kule kwenye check up, mama mmoja alikuwa kwenye wheelchair.
And at the time when I came to the challenge, to the checkup, what the certain woman, she was there.
Akashangaa na kuumia.
And she was amazed and been paid.
Tulikuwa na wewe kwenye wheelchair.
We were there together with you.
Wote tulipokelewa na wote tuliingizwa kwa wheelchair.
We were there, we received together. And we were just brought the same in a wheelchair.
Nikamwambia mama, mimi ulikuwa unatengenezwa ushuhuda kwa ajili ya watu.
And I've said to that woman, Mama, I was being brought the testimony before to God.
Pengine wewe huna kitu kingine.
It was you have nothing before anything to God.
Mimi niwaambie, kila mtu aliyoko hapa, Mungu atampa kitu cha thamani.
Let me tell you, everyone who are here, God is going to give you a valuable thing, more than the mind that you have.
Kitazidi akili na mawazo yako. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe uliyeumizwa kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi, hata mimi nilipita huko.
The one you have been paying in relationship, in a business, in your work, even also was passing there.
Ndio maana leo hii nakupa uhakika kwamba utatoka kwenye hiyo shida.
And that's why here today, I give you the rightness that you come out from it.
Unajua hata nilipoingia mimi kwenye ndoa nikasikia raha.
You know, even also with the time when my marriage,
Na hasa nilikuwa nashangaa kwamba penzi jipya
especially the beginning of love,
huwa tamu sana.
it was very sweet.
Nilikuwa najiangalia na umri wangu huu
I was looking myself and this, the way I was, and all my gray hair.
na mvi zangu zishaanza kuota. Nimeingia kwenye ndoa baada ya mavurugu kibao duniani.
I'm in marriage after few things and challenge of the world, at a few moments, after 3 or 4 days, and then I came from honeymoon, and then I came back on my home.
Alafu ghafla tu kama siku tatu nne niko nimetoka honeymoon, narudi nyumbani kwangu. Mimi ni mwenyeji miaka mingi pale.
And also I'm just been there for many times.
Alafu natoka na mwaga mwenzangu, natoka toka nione washikaji.
And I'm just waving to others and say goodbye.
Anasema usiende mbali jamani.
And say, don't go far, my dear.
Nikawaza, umri huu nitapotea.
And I was thinking, I did say, will I be lost?
Penzi jipya nyie, penzi jipya lina mikwala.
The early love.
Eti nisiende mbali.
Why should not go far?
Nisiende mbali umri huu. Nisiende mbali.
I should not go far.
Mimi huyu nitapotea.
This will I be lost?
Mahali nimekaa miaka 7.
I have 7 years.
Penzi jipya.
Early love.
Pigia Yesu makofi.
Give him process.
Penzi jipya.
Early love.
Usiende mbali baba.
Don't go far, Baba.
Mimi huyu.
I.
Ukikaa mwenyewe unajihoji.
By the time when you say you start asking yourself, this is just a season.
Lakini unajua kumbe haka ni ka season tu. Hello.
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 Karibuni kwenye ndoa.
Welcome in marriage.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.